Unajua hiyo driving uliyofundishwa ni ile ya 20,000, lakini umeambiwa utafute 5,000 peke yake. Amen. Utaniona nitakudirect pale mahali unaweza enda. Na driving yenyewe si ile ya, ni ile ya budget. Si unique, ni budget. Itasimamiwa na serikali. Hiyo nyingine, na utamaliza masomo yako. Ukitaka kujifundisha kuendesha gari ni vizuri kujua hiyo, uwe na ujuzi sababu ya kesho yako. Hata kama ni mama, hata kama ni msichana, utakuja kuolewa na bwana wewe anajua gari, ama ubahatike tu upate kazi ya private. Kuna zile kazi za private car kama Polmas, watalii, na upate gari za hizo masafari, uende huko kwa mbuga za wanyama. Utafundishwa na utajua maraba stamp kama zote. Kama hutaniona leo kwa sababu ya kwamba tukitoka hapa tunaenda mbio mbio, basi unione Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na itakuwa vizuri. Na kama una mtoto wako ama bwana wako ama wewe mwenyewe, siku hizi wamama wanapeleka mpaka matrela, si wanaume matrela, trela gari. Unajua unaweza sema matrela. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinulia sadaka hizi Bwana, ili zikawe manukato mbele zako. Baba, tunakutolea wewe kwa maana ni amri yako, na umenena nasi vizuri kwamba sisi hatutaki kuwa washirika wa watu tu, bali tunahitajika kuwa watoto wako, kwa maana mtoto wako atatii kile baba atasema. Sasa tunakutii kama Habili alivyokutolea na ukafurahi sana. Naomba Mungu wangu, kama vile ulivyotakabali sadaka ya Habili, basi ukaitakabali na hii yetu pia, ili ukaone mioyo yetu kwamba tunakupenda Baba, na sio kwamba tunakupenda kwa sababu ya kutafuta mali, bali tunakupenda kwa sababu ulitupenda na ukaamua kutoa uhai wako kwa ajili yetu. Na hakika tukiachia maisha yetu katika mikono yako tuko salama, na hata njia yetu ni kwamba tukakuone wewe, tukakuabudu wazee 24 na masarifi. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu umetupatia kipindi hiki cha sadaka ambacho ni kipindi kitakatifu Bwana, kwa maana sadaka tunazoenda kuzitoa ni sadaka takatifu. Fungu la kumi tunalolitoa linakuwa takatifu kwako, kwa maana tunaitoa kwa mioyo yetu mikunjufu, tukijua Baba hatutoi kwa ajili ya mwanadamu, bali tunatoa kwa ajili yako. Basi lakini sisi tunatoa madhabahuni kwako tukisema ya kwamba tunatoa kwa sababu ni amri yako, na kwa sababu tunapofanya hivi tuliona vile wakina Ibrahimu walivyokutolea na uliwapenda ukawabariki sana. Pokuja watoto wao ulisema Mungu wako wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu matendo yao ilikuwa ni ya kukufurahisha wewe, na ulichowaagiza ndicho walichokifanya. Baba, nasi tunafanya kile unachotuagiza, kwa maana imefika wakati wa kukwenda kukutolea. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu uliyejaa utukufu na uweza na mamlaka. Tunafanya hivi Baba kwamba Mungu kaweze kutubariki na kutulinda maisha yetu pamoja na jamii zetu, na pamoja na maisha yetu na kile ambacho tunahitaji, ukaweze kutubariki na tukae na amani. Pokea sifa na utukufu na la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Basi tu kuja utoe sadaka yako na Mungu akubariki sana.
Nyingi.